Wa kidini ama kwa hakika wameweza kutoa risala zao za rambirambi. Lakini kabla tuende kwa Crispin, kuna swala ambalo tuliweza kulizungumzia kuhusiana na jenerali kuweza kutangamana na maafisa ambao kidogo wako chini yake, wengi wakijiuliza inakuwaje. Labda kwako Kinuthia, je, hili ni jambo la kawaida wewe kama mtaalamu wa masuala ya kiusalama?
Katika uongozi, kwa kimombo wanasema leading from the front. Na haswa katika upande wa ulinzi, ni vizuri kiongozi kuwa ana ule mfano. Kwa hivyo ukiangalia kuna picha za jenerali huko mbele na front, wale wanaitwa frontline troops, na pia hii ya Hearts and Minds, kulikuwa na project ya kujenga shule. Kwa hivyo mimi ningesema kila kiongozi ako na ile leadership style yake. Kila kiongozi ako na ule utaalamu ambao maisha kutoka azaliwe hadi leo, ingine ni Mwenyezi Mungu amempa, ingine masomo, ingine ni experience yake. Kwa hivyo leadership style ya General Francis Ogolla ilikuwa ni leading from the front. Na kiongozi ako na wadhifa na mamlaka ya kusema tuendeni watu kadhaa ili tufanye kazi fulani, tuhitimu kazi fulani. Wakati wengine ni leadership training, wengine ni walinzi, bodyguard, watu wako na mamlaka fulani na kazi fulani ambazo zinaweza fanya. Kwa hivyo naweza sema sio vizuri watu kusema jenerali ambaye ni CDF hafai kwenda na watu ambao wameachana katika madaraka ama mamlaka. Ndio vizuri kama waziri alivyosema, jambo kama hili linataka uchunguzi proper.
Wakini.
Kumbuka huyu ni baba, huyu ni bwana, huyu ni kijana, ako na wazazi, ako na ndugu, ako na familia. Kwa hivyo vile watu wanaongea sana, wakati mwingine wanasahau ya kuwa kuna familia ambayo ina huzuni kwa kupoteza mtu. Kwa hivyo vile ningesema sioni shida yoyote kwa kiongozi yeyote kuwa anaambatana na watu ambao wako na mamlaka ya chini kumliko, ama wako na kazi ambazo haziko kwa mamlaka yake ya kikazi.
Naam.
Kwa hivyo kwangu sioni shida hapo.
Na mnaona George kidogo unatikisha kichwa, lakini wengi wanauliza mbona huyu hakuwa, mbona yule hakuwa.
Ukweli ni kwamba inategemea mbinu za mtu za uongozi na utendakazi.
Utendakazi.
Manake kule jenerali alikuwa ameenda kuangalia miradi ambayo ilikuwa inafanywa na wanajeshi, hasa ujenzi wa vyuo ambavyo vilikuwa vimebomolewa na hali kadhalika barabara. Na ukiangalia ile orodha ya wale wamefariki na yeye, kulikuwemo injinia ambaye ndiye aliye anahusika moja kwa moja na ile miradi. Kwa
Said na
hivyo kupunguza gharama, maanake sioni sababu gani tungekuwa na mkuu wa jeshi la nchi kavu pale, manake hahusiki moja kwa moja na ule mradi ambao unaendelea pale. Kwa hivyo ni tofauti sana, manake ukiangazia viongozi wengi hupenda tu kuwa na wale watu ambao wanafuatana na wao, ilhali hawaongezi manufaa yoyote katika ile safari. Na nafikiri ilikuwa ni uamuzi wa jenerali kwamba niende moja kwa moja na mtu ambaye atanipa habari ambazo mimi nazitaka, pasipo kuwepo mtu mwingine watatu ambayo haongezi faida katika hii safari. Kwa hivyo ni lazima tuangazie tofauti ya jinsi watu wanavyotaka kuongoza na vile watu wengine ambao wanataka kutawala. Lakini haijaandikwa moja kwa moja katika vile vitabu vya jeshi eti kwamba ni lazima awe na mtu fulani, rubani.
ambatane na huyu.
Ikiwa rubani amefunzwa na akafuzu na akapewa stakabadhi za kuweza kuinua ile ndege, basi hatuwezi tia shaka tuseme ya kwamba ana umri mdogo.
Naam.
Labda uzoefu wake ndio uliofanya akuwe pale. Nakumbuka kwamba tumezungumzia yeye ndiye alikuwa rubani wa jenerali aliyeondoka, na hivi sasa pia amepewa wadhifa sawia na jenerali ambaye alikuwa amechukua hivi sasa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tuache kuliangazia zaidi, maanake kuna mengi ambayo yafaa tuyazungumzie, haswa usalama wa anga yetu uko vipi? Maanake hii ndiyo ndege ya tano kwa kipindi cha miezi 4 ambayo inamilikiwa na jeshi la Kenya kuanguka.
Naam,
Maswali ibuka ni je, Tunatumia vifaa ambavyo havitoshi kama vile mheshimiwa amezungumzia. Tunanunua vifaa ambavyo vinastahili, ama sisi tu ni mradi tumepata ndege na tunasema hii ndege i sawa, tunaipeperusha. Nafikiri hayo ndio maswali ambayo yafaa tuwe tunaangazia hivi sasa, bali si kwamba jenerali alikuwa peke yake.
Alikuwa na
Alikuwa kuna watu ambao yeye aliona wanastahili kuwa na yeye ili kumwezesha kuwa na ufahamu kuhusiana na miradi ambayo yeye alikuwa ameenda kukagua.
Na Bwana George, hayo ni masuala ambayo tutaweza kuyagusia na imani pia alikuwa waziri pia ataweza kutuelezea, maanake yeye pia anajua process nzima pia ya procurement ya vifaa kama hivi, pia ataweza kutuelezea. Mtazamaji, baada ya muda usiokuwa mrefu nitaweza kuungana naye mwanahabari mwenza Kerry Mulindi kutoka Siaya, ambapo tunaarifiwa kwamba ameweza kuenda kwa familia ya Jenerali Ogolla, na ama kwa hakika anatuarifu kwamba Jenerali marehemu Ogolla aliweza kuacha wasia, na wasia wenyewe unasema nini mtazamaji? Baada ya muda usiokuwa mrefu nitaweza kuungana naye, usiende mbali.